Ufunguliwe. Unaweza ukateseka kwa sababu ya madhabahu ya baba. Unaweza ukateseka kwa sababu ya mama. Mama ametoka nyumbani kwao, amebeba roho ya baraka. Wewe umeingia hapo ukazaliwa hapo. Unapotoka hapo ukiolewa, bado ile roho inakufuata. Uliza jirani yako, nini kinakusumbua? I will pray for you today. Hiyo roho inayokutatiza leo iishe kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inayokunyima usingizi leo iishe na wewe ufanikiwe. Milango ifunguke kwako, kazi zifunguke kwako, ndoa iwe na amani. Unaweza kuwa unatamani kuolewa, unaolewa na huyu anakuacha, unaolewa na huyu anakuacha. Angalia nyuma, ni nini kinakufuata. Nyuma kukikuwa kubaya, basi maisha yako yatakuwa mabaya. Nyuma kukikuwa nzuri, basi maisha yako kwenda mbele yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine tunakosa kubarikiwa kwa nini? Because mawazo yetu yenyewe ni machafu. Mawazo yako yakiwa machafu, Mungu hawezi kuingia kwa hiyo mawazo. Mungu anakaa mbali na wewe. Unanielewa? Ukipenda kitu inaitwa mshenee. Number 1, wewe ndio unasengenya. Ukiingia saloni unaanza kusengenya. Ukiingia popote unaanza kusengenya. Ukiingia kwa chama unaanza kusengenya. Yaani kwa kinywa chako ni kusengenya. Huo unajitenganisha na Mungu. Hiyo wamama hawezi kupiga makofi, hiyo hawezi kupiga makofi. Na sio wamama tu, kuna wazee pia ambao wanapenda msene. Wanakaa kama wamama. Si ni kweli? Wako mpaka vijana. Sasa mpaka hata ukiangalia unasema ni mwanamke ama ni mwanaume. Si leo wacha msene uokoke leo, uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ameniona leo kwa TV? Nyota TV. Oh, hamuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nyota TV hakuna mahali ishiki, inashika kila mahali. Hakuna mahali ishiki, hiyo huwezi kuniambia ishiki. Amina. Nyota TV hakuna mahali ishiki. Hiyo TV yako labda ndio iko na shida. Nyota ni kila mahali, ni kama Citizen. But ile vitu wanaekanga mingi ni movie, si ndio? Asubuhi ndio wanaekanga gospels. Unaweza kuweka movie kwa sababu nimeingia huko nikapata hakuna watendakazi wengi. Wachache tu. So hakuna watangazaji hapo. Wachache wako hapo tu. Amina. Lakini hakuna mahali ishiki. Nashika kila mahali. Na ukweli nimepata message mingi, pastor nimekufuatilia. Message mingi zimefuata. Nilisoma namba yangu ya simu, kila mtu akaanza kupiga simu. Mpaka nikajulisha watu hawakwenda kanisani. Mpaka washirika wenyewe wanaanza kuconfirm kama ni huyu ni yeye kweli ama si yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unasumbuliwa na madhabahu ya nyumbani na wewe hauna ufahamu, lakini ile madhabahu ikikuachilia, maisha yako yanabadilika. Maisha yako yanabadilika. Ninaomba leo hii vile ambavyo ni siku ya mwisho ya family deliverance, basi iwe mwisho ya kuteswa na madhabahu ya nyumbani. Iwe mwisho ya matatizo yako. Iwe mwisho ya matatizo yako na mahangaiko yako. Ufunguliwe.